Umezikwa nje ya shule ya kutwa ya Koroto usiku wa manane na kaburi lake kutiwa saruji. Familia yake imepiga kambi nje ya shule hiyo wakidai haki ifanyike kufuatia mzozo wa ardhi.
Ni tukio ambalo limewaacha wengi vinywa wazi. Mwili wa mwanaume mmoja ulipatikana umezikwa usiku wa manane na kaburi lake kutiwa saruji. Kisa na maana, familia inadai haki kutokana na mzozo wa ardhi uliopo kati ya mzee Paul Kipchapas na shule ya kutwa ya Koroto.
Vile nimekwambia hii kesi iko kotini ya hii shamba, tukaona kuliko tufanye tena mchana tutafute madhara ngine kwamba tungeweza hata kuua mwingine, ni heri tusike mapema alafu tuepukane na mambo mingi, kwa sababu kama hata watu wangekuja siku hiyo sijui hata tingekuwa namna gani.
Mwili wa Paul Kipchapas aliyefariki tarehe 23 na kuzikwa tarehe 26 usiku ulizikwa na kisha kaburi lake kutiwa saruji ili kuzuia wanakijiji kufukua mwili wake.
Kabla mzee hajaaga akasema atazikwa huko, na si tu alisema atazikwa huko, kuna maneno mengine tena ya familia alisema.
Shule primary tulipeana kama familia, tukapeana eka mingi sana. Hiyo shamba ambalo pia walikuja kujengea shule ambaye ni ya baba yetu Paul, walichukua, walinyakua, ni kama walitumia kifua wakanyakua shamba. Kwa hivyo mzee akang'ang'ana katika hiyo harakati ya kung'ang'ana akawa mgonjwa.
Idara ya elimu yote hakuna mahali tu tumepeleka makaratasi yetu kabisa lakini hao walipuuza hiyo, alafu wakakuja kujenga hiyo nini shamba yetu.
Familia ya Paul Kipchapas ililazimika kupiga kambi nje ya shule ya kutwa ya Koroto wakidai haki itendeke. Shule hiyo ambayo kwa sasa imefikia kidato cha pili ilijengwa na kundi la watu kutoka eneo hilo baada ya kuchangisha shilingi milioni 3, kusudi likiwa kuwasaidia watoto kutoka familia zisizojiweza. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.